Malaika. Na maana bado una kinyongo na mimi. Mbona hutaki kunielewa mama?
Hivi nikuelewe nini wewe? Kwa sababu mimi kwenye itikadi zangu zote nikajua labda at least unaweza kwa ni mwanaume ambaye umeachana na uongo. Mimi mwanaume muongo nampeleka wapi?
Umekuwaje mwongo, mbona sikuelewi mama?
Wanaume ni watu waongo sana. Yaani waongo. Kwa hiyo unataka kuja kunitapeli na mimi. Yaani wewe una itikadi zako unataka mimi unipate kiurahisi, si ndio?
Shida ni nini, mbona sikuelewi?
Hivi maisha ya uongo wanaume mtaacha lini? Wewe kuniongopea mimi?
Umekuwaje mwongo, mbona sikuelewi mama?
Kwa hiyo hujijui kama ni muongo. Yaani wewe umenidanganya mimi. Sijui naishi Chicago, sijui naishi Marekani. Na haya maisha unatoka saa 3 unaondoka kwenye hizo itikadi zako. Unaenda wapi?
Kazi naondoka saa 3 vipi?
Kwa hiyo hujui maisha yako yenyewe huyajui, si ndio?
Unajua sikuelewi mama.
Na huwezi kunielewa. Yaani watu wote wataniongopea lakini sio rafiki yako. Rafiki yako hawezi kuniongopea hata mara hii, hata mara moja.
Na kumbe rafiki yangu ndo kakwambia hizo habari.
Sijajua wewe.
Mama yule achana naye yule.
Siwezi kuachana naye kwa sababu yule ni kama rafiki yako.
Yule atakuwa nifahamu yule ni rafiki yangu tu.
Lo. Hey.
Mama, mimi siwezi kuwa wazi kwa kila mtu. Ushanielewa? Yule anijui tu.
Eti unanidanganya unatoka Marekani.
Kumbe unamsikiliza rafiki yangu kumbe.
Sasa nimsikilize nani? Yule si ndio rafiki yako wewe?
Sikiliza Malaika.
Kwanza
Yule anifahamu vizuri, ushanielewa? Yule anijui. Tumekutana mitaani tu.
umekutana wapi, Marekani au? Ah, na ulivyosema kwamba wewe sio hapa Tanzania, umekutana naye lini?
Nilivyoingia Bongo ndo nikakutana naye.
Ah, mmekutana airport.
Hamna. Si mtaani humu.
Mtaani. Alafu yeye ndo akujua historia yako zaidi.
Hebu achana naye mama. Nisikilize mimi, achana naye kabisa. Yule mwongo mwongo.
Yaani nikwambie kitu, yaani bado nipo kwenye maumivu makali. Kwa hiyo sitarajii tena niingie kwenye maumivu makali. Na mimi sasa sitaki niishi maisha, yaani nipo kwenye maisha ya kimaskini, bado nipate mwanaume maskini, muongo muongo, bado maisha yangu yaendelee kuwa magumu. Nataka nipate mwanaume ambaye at least anaweza akanitoa kwenye maisha yangu. Sio mwanaume maskini muongo muongo kama wewe. Tuli tuendelee maisha magumu kama haya tunayoishi.
Nisikilize mama, huyo mwanaume unayemtaka ndo mimi.
Ni muongo.
Mimi sio mwongo, hujanijua bado.
Sikiza nikwambie sasa. Kwa kuwa yani maisha yako sijaelewa, nitapeli tapeli, sijui muongo muongo, sijui nini. Wewe nisubiri kwanza. Siku nikijisikia kukupa jibu nitakupa. Ila kwa sasa hivi nisubiri kwanza, usinisumbue kwanza, usinipe stress. Sawa kakangu? Sijui umenielewa.
Kwa nitakusubiri mpaka lini?
Nimekwambia mimi ndio nisubiri. Wewe siwezi nikakurupuka mimi kufanya maamuzi. Yaani mwanaume maskini, muongo, hueleweki, afu tena nikurupuke niingie kwenye umaskini. Umenielewa sijui? Yaani maisha ya kimaskini, mwanaume maskini, mwanaume muongo, alafu bado tena niendelee kukurupuka kukubaliana na wewe.
Vipi ndugu yangu? Kama kawaida.
Ndio umefanyaje?
Nimefanya nilivyopendeza hivi au?
Na sio kupendeza. Kwa hiyo unafanya kazi za wanawake.
Zanake gani ndugu yangu? Mimi hapa sasa hivi na safari naenda kwa msanii mwenzangu nje huko. Ana shughuli yake nimealikwa.
Msanii wapi mpumbavu wewe, tapeli tu msanii wa unaenda wapi? Unamwambia nini Malaika?
Malaika gani? Israeli mtu wa roho.
Kwa hiyo issue zangu mimi nikikwambia unaenda kumwambia Malaika.
Sasa malaika yenyewe mimi simjui.
Unafanya kazi za wanawake.
Ulikuwa unacheza? Mbona umechafuka hivi? Eti mama.
Kwani huyu mwanao?
Hiyo ndo salamu. Nakuuliza ndo salamu.
Wewe jibu swali, huyu mwanao?
Alafu ushatoka kwangu mimi unakuja kwa mwanangu mimi, si ndio? Kwani kuna tatizo gani we dada, mbona sikuelewi? Haya, na ajenda gani we mwanangu na wewe?
Kwani mama huyu mjui?
Alafu acha utapeli. Hizi ndo nguo gani umevaa? Umeenda wapi?
Bana, vazi la heshima ndugu yangu hili. Ukiwa na vazi hili lazima uende sehemu kuu. Mimi naenda sehemu kuu. Na sehemu nazoingia mimi wewe huwezi kwenda.
Nisikilize, nisikilize mdogo wangu. Acha utapeli, alafu acha kazi zisizokuhusu. Acha umbea maana yake, sawa eh?
Pia bana, mimi sasa hivi nataka niforce hapa zangu ya poti nikapande ndege niondoke. Sasa hivi nalikwa na watu wazito. Oh, nasikia unanichelewesha mimi, ngoja niwahi zangu ndege.
Ndege wapi tapeli mpumbavu una lolote?
Nani tapeli? Yaani sasa hivi bongo nakuja bahati mbaya tu. Alafu sikia, ngoja nikwambie kitu kimoja. Sasa hivi niko nchi za nje nasafiri, yaani natoka hapa nasafiri nje mara kwa mara, napigiwa simu na wasanii wakubwa. Ndio maana sasa hivi hata mikato yangu naona nakula mikato ya kisanii.
Nimealikwa huku na Justin Bieber. Kuna bonge la party. Unanichelewesha mimi, ngoja niondoke zangu airport.
Ila mwanangu sijapenda, huo ni ushoga huo. Usingefanya mambo kama hayo.
Sikia mwanangu, sikia mwanangu, tutaondoka, muda unanichelewesha, tutaongea, tutaondoka, tutaongea. Umesahau mambo yako hayo.
Nibeba wapi tapeli wewe?
Tena wenyewe wananijua wazungu kwa Michael Jackson nini wewe, mambo mengi.
Wewe unamjua?
Ndio ulivyonituma lile buku lako kwa anko, ndo nimemkuta amesimama naye.
Aha. Kwa hiyo wewe ndo unamfanya yule apite kwenye majumba ya watu kuwazima hivyo vibukubuku ili wewe upate kunenepeana, si ndio? Kwa ajili za buku za wanawake wenzio.
Makubwa haya leo.
Sasa kwa taarifa yako, mwambie huyo sijui ndo bwana wako, mimi namuita tapeli la jiji. Sijui umenielewa? Mwambie nataka buku langu.
Sasa masuala ya kunenepeana mimi na hilo buku lako limeingilianaje? Eh? Yaani maneno yanakutoka mtoto wa kike anakubwabwajika kwa sababu ya buku.
La kwangu, jasho langu.
Lo. Ingekuwa 500,000 singetembea na maiki mtaa mzima. Lo.
Yaani ingekuwa hiyo 500,000 unasemea wewe ndo sijui. Yaani sijui ingekuwaje. Ila hilo buku hilo ninalitaka kwa sababu jasho langu mimi. Cha mtu akiendi vivi.
Umesikia dada? Alafu usichokijua, mwanaume wangu mimi buku sio shida zake. Mwanaume wangu mimi yule ni mtu wa Marekani. Hapa Bongo bahati mbaya. Wazazi wake hapa Marekani.
Kumekucha jamani.
Hey.
Wa Marekani atakuwa yule tapeli. Sasa niulize mimi ninaomjua.